Mpaka sasa RK hajui kuwa yule binti aliyekuja kuomba kuishi hapa kwenye huu mjengo ili punde tu chuo kitakapofunguliwa awahi kwenda chuo. Huyo binti ameshatongozwa na Benri na akili ya Benri imeshaota ndoto za ajabu, yupo njiani kuelekea kwa hiyo pisi. So kipindi huyu bidada anaondoka pale sebuleni, RK alionyesha kumpenda sana kwa jinsi ambavyo alikuwa anamtazama. Nadhani tunaona. Sasa kwenye next episode kama RK akagundua kuwa Benri ameshamtongoza huyu bidada na bahati mbaya kaifunga safari na kuelekea anapoishi mdada huyo, muda huwa hatujui kama akifika huko madirisha na milango itafungwa, then mziki ufunguliwe kwa sauti kubwa, labda kama wataenda kupunga upepo ufukweni. So kwa hiyo situation RK atayajua hayo, na punde atakapoyajua anaweza kuingia katika ugomvi na Benri, ingawa hakumwambia hapo awali kuwa anampenda huyo binti. Je, kwa kuwa RK ni mpangaji, vipi kama akifukuza hapo mjengoni? Hiyo unaionaje? Anyway, ni prediction review ya kwanza na prediction review ya pili. Kuna uwezekano mkubwa wa haka kabinti ama kabidada aka cha urembo Cheupe Mangala kufukuzwa hapa nyumbani, na yule mwanadada ambaye Binri katokea kumpenda anaweza kuja kumruhusu kuishi hapa, na katika kuishi humu ndani yafuatayo yanaweza kutokea. Jambo la kwanza, RK atamtongoza huyu bidada akiwa hajui kama Binri ameshamtongoza hapo awali na akaenda mpaka kwa house ya bidada. So RK anaweza kataliwa ama kukubaliwa kulingana na tabia ya huyu mdada. Imagine for the first time bidada amekuja kumuulizia RK nyumbani, akamkuta Binri pale nje, kaambiwa, then baada ya kuingia ndani kaambiwa wewe ni mzuri. Umenielewa? Mdada hajaonesha ugumu. Hii weka kichwani, mbele nitakupatia mwanga ufahamu kwa nini nasema huyu mdada hajaonesha ugumu. Jambo la pili, kama huyu Cheupe Mangala ambaye aliomba walau Binri awe na tabia za RK au aige kama haitoshi kuiga tabia hizo, akaomba RK amfundishe Binri kupenda, lakini ikawa changamoto nzito. Hivyo huyu bidada kama ikitokea akafukuzwa, basi RK anaweza mtetea asiondoke, na huenda baadaye wakaja kuishi pamoja. Sasa kizaazaa kitakuja punde tu upande wa Binri kitakapo mramba, kwa sababu kama yule bidada akamkubali then wakamalizana na mambo yao ya kuvunja amri ya sita katika Biblia, alafu baadaye mambo yakageuka, akaja kumkumbuka Cheupe Mangala ambaye alikuwa akimpenda. Inafika wakati mpaka alikuwa akimuita pembeni na kutoa machozi, muda mwingine kumwelekeza ukweli, lakini bado akamwambia tatizo lako unafanyaje, una wivu mno. Sasa je, Binri alitaka huyu Cheupe Mangala awe na wivu na nani? Haya, huo mwanya utakuja kuleta majuto kwa upande wa Binri. Then prediction review ya tatu, kumbuka RK ametumia busara tu kumweleza Cheupe Mangala kuwa Binri ameahidi kubadilika, na kwa kuwa awali RK aliambiwa na Binri kwamba hajawahi penda, japokuwa tunafahamu kwamba hajawahi penda hapo awali, hii ndiyo mara yake ya kwanza, japo ilikuwa ni mbinu tu ya kuweza kumfariji Cheupe Mangala, si ndio? Umenielewa eh? So RK mpaka kuyasema hayo, maana yake amejaribu kujiepusha na ugomvi wowote ule. Sasa itakuwaje kama yasemwayo yatakuja kutokea? Na itakuwaje pia kama huyu Cheupe Mangala akamchana Binri kuwa mbona kimya kinazidi kutanda ingawa mabadiliko hamna? Anyway, before hatuja move on, chukua hii hapa. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo, and within this video nitakujuza kuhusu prediction ya review au bashiri ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next episode ya Siri ya Huba. Vile vile nitakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitayapa kipaumbele mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni kuhakikisha unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya RK Movies ili uweze kunielewa ama kuelewa vyema kuhusu inavyozungumza ama ilivyo na kuijua vizuri hii prediction review iliyopo hapa Kibox Media. Bila ya hivyo unaweza ukaona ngedere wanavuna karanga kisha wanachemsha ili wakule. But kwa wale ambao wanaijua kazi ya Timothy, hebu tusonge mbele. Nimependa jinsi ambavyo RK alimchana live huyu Cheupe Mangala hapo awali kuwa Benri hakupendi ila wewe unampenda, na baadaye hakutaka kuwa shahidi wa lolote kuhusu jambo hilo. Na katika hilo sikupenda mitego ambayo Cheupe Mangala alikuwa akimfanyia shemu wake RK, na ukiangalia jinsi alivyovaa hakika hakuna ushemeji hapo, ni jinsi ambavyo neno la Mungu linaweza kuwa msaada kwa RK. Akipiga fire fire mambo yanakuwa sawa. Then hapo awali nilikuambia kwamba unukuu jambo kuhusu huyu bidada ambaye aliambiwa yeye ni mzuri na wakataka kukisi pale sebuleni, si ndio? Sasa nifuate, ipo hivi. Sijafurahishwa na tabia yake kwa kuwa amekuwa mwepesi sana kushawishika na hajapata ugumu wowote kuweza kufikiri kwamba Benri kwa muda ule pale sebuleni angeweza kumkisi. Mimi najiuliza tabia yake halisi itakuwaje kama akija kukaa kwa huu mjengo pamoja na Amini ambapo RK yupo. Hapo inaweza kuwa ni mwendo wa mipishano ya vyumba. Haya, so far maumivu ambayo Cheupe Mangala anayapitia mpaka inafika hatua analia yanaumiza kwa kweli, na kama tunavyojua huwezi zuia kupenda. Sasa sijui niende kumbembeleza au mnanishauri vipi, nifanyeje? Maana ye mwenyewe pia anapata maumivu, japokuwa sisi tunahisi njia tunaipata. So nimepata huzuni sana, ila Benri hakika atalipia haya machozi ya Cheupe Mangala. In addition, nimependa jinsi ambavyo RK ameitetea thamani ya elimu kwa mwanachuo, akiwakilisha kwa jamii nzima kuwa kama wazazi wanakutegemea katika elimu yako, basi soma mpaka utimize ndoto yako na uje kuwapa furaha ambayo wazazi walikuwa wakiitegemea. So umenielewa? Then haya mengine yatakuja next. Finally, story ni nzuri na ukiona nimepata naamini wasaa kukupatia prediction review, ujue series ipo good kinyama sana. Drop comment yako hapo kwenye comment section, nitakuwa hapa kukujibu na kulike. Cha msingi zingatia kuandika comments ambayo lugha fasaha ya Kiswahili inazingatiwa, maana ukiandika comments yenye misamiati tata basi itafutwa mara moja, maana itakuwa imekiuka maadili ya Kibox Media Family. But kama Kiswahili kinakupiga chenga, nijuze kwa lugha ya Kiingereza nami nitakujibu panapobidi. After saying so, see you until the next prediction review against Siri ya Huba series. Ciao.